Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameapa kumaliza wizi wa mifugo eneo la Igembe kutokana na kuongezeka kwa wizi wa ng'ombe na tukio la hivi majuzi lililosababisha maafisa wawili wa akiba NPR na mchungaji kuuawa kwa kupigwa risasi. Kanja alifanya mkutano na viongozi na wafugaji waliochaguliwa kutoka maeneo yaliyoathirika na kuahidi suluhu ya haraka. Haya ni baada ya wabunge wa maeneo tete kuitaka serikali kuimarisha usalama na pia ushirikiano mwafaka wa polisi kila kunapotokea mashambulizi. Wafugaji wamekuwa wakiwashutumu maafisa wa polisi kwa kujitokeza hadharani tu wakati wa majahili wanapowashambulia na kuwaibia mifugo.
Sisi katika jeshi la polisi tunaamini ya kwamba jawabu, solutions of the problems that we have here, siko na wananchi ambao wako hapa, wale ambao ni wafugaji. Tumeongea maneno mengi, maneno ya maana. Tutarudi kule Nairobi, tutaketi chini tuangalie ile maneno tumeelezewa, na maana nimesema hapo jawabu iko na the local people. Tutafuatilia hiyo, na nina imani ya kwamba wakati huo mwingine tutakuja hapa, maneno ya uwizi ya mfugo itakuwa imeshaisha.
Na hakika ya kwamba Meru amepona, kwa sababu Mturukana na Msamburu, Meru imekuwa ATM. Akitaka kunywa chai, akitaka kufanya nini wala kitu yoyote, anakimbia Meru, achukua ng'ombe, anaiuza. Lakini kwa sababu sisi wajumbe tumeungana pamoja na DIG wetu na CS wa Interior Kithure Kindiki, ya kwamba sema kwamba lazima ukora wa ng'ombe utaweza katika Meru community.